Wa kharaja Hassanu ibnu Abi Sinani yauma al-Eid. Hassan mtoto wa Abi Sinan siku moja alitoka kwenda kusali katika kiwanja cha Eid. Falamma rajaa, pindi aliporejea nyumbani baada ya swala, qalat lahu imraatuhu, mke wake akaanza kumwambia mumewe ambaye ni Hassan, kam min imra'atin hasnaa kad nadarta al-yawm. Mke anamuuliza mume, hivi ni wanawake wangapi wazuri ambao wakati unakwenda kwenye swala ya Idi na ulipotoka umewaangalia leo? Huyu ni mke anamuuliza mume wake, wanawake wangapi wazuri ambao kwamba leo wakati unaenda kuswali Idi mpaka umerudi umeweza kuwatazama katika kutembea kwako. Falamma aktharat, pindi maneno yake yalipokuwa mengi kumuuliza mumewe, qala, mume akasema, waiha, una nini mke wangu? Ma nadhartu illa fi ibahami mundu kharajtu min indiki hatta raja'tu ilayk, sijaweza kuangalia mahala popote tangu nimetoka naenda kusali mpaka nimerudi, isipokuwa wakati natembea naangalia dole langu la gumba, dole la gumba. Anamwambia mke wake. Shekhe, anatufundisha nini huyu bwana? Anatufundisha ya kwamba ikiwa tunatembea tunatakiwa tuangalie chini, na ikiwezekana macho yako yaende sawa sawa na lile dole gumba lako la mguu. Lakini tujiulize maswali leo, je, tunapokuwa tunatembea mwendo wetu, kutembea kwetu, tunafanana na huyu bwana ambaye kwamba anayeyasema maneno haya? Lakini leo si tunaangalia kila kitu, gari linalopita, hata kama uwezo hauna. Wallahi namuomba Mungu inshallah nisiondoke duniani mpaka Allah anipe gari kama hili. Baskeli hauna, wataka gari. Kila anayepita mbele yako, na wengine ndiyo kabisa, mizigo ikipita ndiyo balaa, na ikiwa umefungasha huko nyuma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzigo ukipita tu, nikizungumza mzigo mmenifahamu, ni demu akipita kama kafunganya huko nyuma huko, kontena iko sawa, jamaa pita naye. Shekhe, utaishia kula kwa macho ushibi. Kaoe kama huna mke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atamuona mwanamke akamchanganya, afanye haraka kurudi kwa mkewe. Alicho nacho yule ndicho alicho nacho mke wake. Sasa kama una je? Kama una je? Unaishiria kupanda mnazi na mkono mmoja. Wajanja wamenielewa. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa, ukurasa ni wa 88, haya maneno utakwenda kuyapata.